Mkuu wa Jeshi la Kujenga Taifa Meja Jenerali Raja Mabele amesema mafunzo yanayotolewa na Jeshi la Kujenga Taifa nchini hayana lengo la kumnyanyasa kijana yoyote, bali ni utekelezaji wa jukumu la msingi la malezi ya vijana ambayo hufanyika kwa kufuata mwongozo na silabi za mafunzo hayo. Meja Jenerali Mabele ametoa kauli hiyo wakati akizungumza na waandishi wa habari hivi karibuni katika kikosi cha Rwamkoma JKT kilichopo mkoani Mara.
Miongoni mwa mambo ambayo tunayapigia kelele na hatuyataki kuyasikia ndani ya Jeshi la Kujenga Taifa ni kuhakikisha kwamba vijana hawa hakuna manyanyaso ya aina yoyote yatatokea kwa vijana hawa. Kama nilivyosema na naendelea kusema kila siku kwamba ndani ya Jeshi la Kujenga Taifa vijana hawa wanapofika, chochote tunachokifanya kiko ndani ya silabasi, ni mafunzo. Ukiambiwa chuchumaa chini ni mafunzo, sio mateso. Hatuji kutesa watu, tunakuja kuwafundisha, tunakuja kuwalea, kuwapeleka katika yale maadili, kuwapeleka kule tunakotaka sisi. Kwa sababu ukishatoka ndani ya Jeshi la Kujenga Taifa tunategemea tutapata kijana mwenye sifa tatu za msingi. Tupate kijana ambaye ni kwanza ni mwaminifu. Hicho ndio kitu ambacho cha kwanza kabisa tunakiangalia. Lakini tupate kijana ambaye ni mtiifu. Mtiifu kwa Watanzania wenzake, mtiifu kwa taifa lake, mtiifu kwa serikali yake. Lakini tupate kijana ambaye anapenda kazi, kijana hodari, kijana ambaye ukimpa jukumu analitekeleza.
Kwa upande wake, mkuu wa tawi la mafunzo na operesheni Jeshi la Kujenga Taifa Kanali Aisha Matanza ametoa shime kwa vijana wa kike kujiunga na mafunzo hayo, kwani Jeshi la Kujenga Taifa ni sehemu salama.
Niwatoe hofu vijana ambao hawajawahi kujiunga na mafunzo ya Jeshi la Kujenga Taifa, hususan wanawake. Ninawaomba au ninawahakikishia kwamba JKT ni salama kwa mafunzo ya Jeshi la Kujenga Taifa kwa vijana wanawake. Anachofundishwa mwanamume na ndicho anachofundishwa mwanamke. Hakuna vitisho, hakuna manyanyaso. Kama ni mazoezi yako yameratibiwa, ni yanafanyika. Kama sisi hapa au mimi mwenyewe hapa kanali nimeanzia huko chini, nimefanya mafunzo yote na mpaka sasa hivi nimefikia hapa. Kwa maana bado ni waase, ni waombe kwamba Jeshi la Kujenga Taifa ni sehemu salama kwa mafunzo ya vijana haswa wanawake.
Na hapa kamanda kikosi Rwamkoma JKT Luteni Kanali Gaudensia Mapunda anazungumzia faida za mafunzo ya Jeshi la Kujenga Taifa.
Faida mojawapo ya vijana wetu kuhudhuria mafunzo ya Jeshi la Kujenga Taifa ni uzalendo ambao wanapandikizwa kutokana na mafunzo wanaojifunza. Faida ya pili ya mafunzo yetu ya Jeshi la Kujenga Taifa ni ujasiri ambao wanakuwa nao wale vijana na kupenda kazi. Hata wazazi wengi wanashuhudia vijana wetu wanaojiunga na Jeshi la Kujenga Taifa pindi wanaporudi majumbani wanakuwa tofauti na kipindi kile ambacho walikuwa bado hawajapata mafunzo ya Jeshi la Kujenga Taifa.
Wakitoa ushuhuda juu ya mafunzo waliyopata ndani ya Jeshi la Kujenga Taifa, hawa ni baadhi ya vijana wanasema.
Mtaani kumekuwa kuna dhana tofauti tofauti ambazo haziko sawa, zinaongeleka, lakini ni tofauti na mambo ambayo tumekuja kukutana nayo hapa kikosini. Mambo ni pamoja na unyanyasaji na upotovu wa nidhamu. Lakini tangu nimefika hapa sijaweza kuona unyanyasaji wowote. Mambo niliyokutana nayo huku yanapotosha kabisa, ni tofauti na mambo ambayo huwa yanaongelewa mtaani. Huku tunafundishwa nidhamu, tunajifunza heshima, pia tunaweza kuhakikishiwa kwamba tunakuwa na utimamu wa mwili.
Nilikuwa sijui kulima, nilikuwa sijui kuzalisha mali. Sasa hivi najua mkonge unaweza ukalimwa ardhi gani unastawi, mahindi jinsi gani ukialima hivi atakuwa hivi, ukialima hivi atakuwa hivi.
Jeshi la Kujenga Taifa limekuwa likitoa mafunzo ya mujibu wa sheria na yale ya kujitolea kwa vijana wa Kitanzania ili kuwajengea uzalendo, uadilifu na umoja wa kitaifa. Sajin Jamila Mutabazi, JKT Media.